Miezi ngapi?
Kabisa kabisa, miezi 9
Miezi ngapi? Mungu ako wapi? Na yule Mungu, ehe, very good.
tumboni na mwanamke bikira, ujue. Ndio.
Bikira ana mimba, amebeba nani?
Mwanamume
Akamzaa mtoto, sawa?
ndio kabisa, alipitia hizo vipandio zote,
Alimnyonyesha. Mungu ehe, very good. Mungu ananyonyeshwa na nani?
hata akatairiwa, unajua,
Asante. Mungu ananyonyeshwa na nani?
na mama
Na mama ambaye anaitwaje?
Mariamu,
Na Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zifanyeje?
na akayaheshimu
Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi sana.
ziwe nyingi, ndio
Kwa hivyo kuheshimu wazazi ni lazima.
kabisa, hiyo iko
Yesu amezaliwa na Mariamu, anamuhitaji.
mama.
Kwa hivyo anafaa kumheshimu nani?
Mama
Mungu anaheshimu nani?
Mungu si anaishi. Sikiza, sikiza. Oh, okay. Mungu anaheshimu mama.
Mungu.
Haya, sawa.
La ilaha, la ilaha.
Tuache kucheka, tuache kucheka, tuache kucheka.
Tunafurahi.
Sikiza.
Wewe sema haleluya.
Sikiza.
Tunafurahi.
Haleluya.
Amen.
Na Wakristo mko, haleluya. Iko hivi. Ahadi ya Mungu tumekubaliana
Yesu anatabiriwa na Musa kutoka kwa Mungu, atakuja nabii ambaye lazima afanyweje?
ambaye lazima atasikizwa.
Asikizwe. Kwa hivyo Yesu ni nani?
Yesu ni nabii.
Sio nani?
Yesu ni Mungu. Okay.
Wewe tuna Yesu anakesha kumwomba nani?
Ngoja kidogo. Mungu.
Na yeye mwenyewe ni nani?
Yeye ni Mungu.
Na yeye anaomba nani?
Mungu.
Na yeye mwenyewe ni nani?
Mungu.
Alikuwa anaomba Mungu gani?
Na hata leo Yesu ni kuhani mkuu akiwa anasikitikia dhambi zetu.
Kuhani ni kitu tofauti, ndugu yangu, usifiche.
Na ameketi kwenye kiti cha enzi. Unajua maandiko imeandika Yesu kiti cha enzi,
Nani? Nani ameketi katika mpe huyo? Matendo ya Mitume 7:55, nikutoe taka kwa masikio. Sikia hiyo. Ati ameketi katika, sikia hiyo sasa.
Saba yake ngapi mwalimu?
7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 inasema hivi,
Wallahi tuna kazi hapa.
55.
Twende.
Lakini
Lakini
yeye akija Roho Mtakatifu
yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
kwanza akauona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na mpe mbingu zimefunuka na anaona nini?
mwana wa Adamu ndiye Yesu, mkono wa kuume wa Mungu mbinguni.
Mwana wa Adamu ni nani? Akiwa amesimama wapi? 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 Kwa hivyo Yesu, ngoja.
Mbingu milango zimefunguka.
Kwa hivyo Yesu anaonekana na Stefano katika Roho Mtakatifu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama
Yes, so kama yeye anaonekana kama Yesu mwana wa Adamu amesimama,
usiseme anaonekana. Akamwona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume.
wa Adamu amesimama wa kuume wa Mungu.
Kwa hivyo hapa mbinguni kunaonekana kuna Mungu na kuna nani?
Ngoja kidogo ndugu yangu, umengoja tena dakika 3?
Nangojea.
Okay, naomba
Ingine tena. Unajua muda uko karibu kwenda.
muda iko karibu. Sasa iko hivi, alipokuwa amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu, Mungu ni roho, haukuwezi kuwa na kushoto wala kulia.
Unijibu swali.
Inamaanisha mamlaka kabisa. Na ninaweza kupea andiko, na kabla sijakupa
Hiyo ni tafsiri yako. Ngoja, hiyo ni tafsiri yako.
andiko,
Usinipe andiko kwa sababu inasema na Mungu, Biblia sio sisi Waislamu wala hatuamini.
yes.
Biblia inasema na Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano.
Wetu. Sasa sikia kidogo tu.
Una bahati tumeitwa magharibi, sijui kama kesho unaweza kupatikana.